Asante sana Electin kwa kuipa taarifa hiyo mwanga, na tunasema makiwa kwa familia ya kijana huyo ambaye pia anasemekana kuwa ni yatima. Katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ama ambayo inaoana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba upasuaji wa maiti ya Moses Joseph Onyonyi mwenye umri wa miaka 14 aliyefariki dunia baada ya kuanguka akiwa shuleni umebaini kuwa chanzo cha kifo chake kilihusishwa na hitilafu katika mzunguko wa damu mwilini. Aidha, kuna uwezekano kuwa mwanafunzi huyo alipata mshtuko uliotokana na woga, yaani hofu, kabla ya kuanguka na kuaga dunia. Haya ni kwa mujibu wa Daktari Titus Ngulungu aliyefanya upasuaji huo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru hii leo. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya shule ya Moi Comprehensive Moses Onyonyi amesema kuwa muuguzi wa shule hakuwepo wakati wa tukio hilo. Kauli inayokinzana na ile ya mwalimu mkuu Caroline Chebetnam ambaye anasisitiza kuwa muuguzi huyo alimhudumia mwanafunzi kabla kupelekwa hospitalini. Vilevile, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nakuru Daktari James Waweru amesema mwanafunzi huyo alifikishwa hospitalini majira ya saa 3 asubuhi akiwa tayari ameaga.
There was no evidence of trauma. Whether bruises, contusion, laceration, trauma, they were never there. Whether the person was subject to fear, fight, flight, I do not know. But you see, this can also cause such arrhythmias.
The class teacher noted that some learners were in class and others were outside. So he told them to go back to class. And he told them some of those who are outside should stand in front. And when they stood in front, he started questioning them one by one. Why were you outside? Even before he reached the third person, the boy collapsed.
We wish to get from the people who were with the boy the last time, the last minute, and that is the school fraternity. Could it be they caused the fear to the child? Could it be the child was running to school and he failed? Those are things that we fail to understand.